يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. أيها المؤمنون الكرام، فأولا أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kabla ya yote nikitanguliza nafsi yangu na kuhusieni ndugu zangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika ucha Mungu ndiyo mafanikio yetu makubwa ya maisha yetu ya dunia na akhera. Ndugu zangu katika imani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hashr aya 18, atwambia: ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, walitanzuru nafsun ma qaddamat lighad. Na katika hali ya uchaji Mungu huku tuwe tunajichunguza na kuangalia nafsi ni kitu gani ilichokitanguliza kwa ajili ya kesho, ni kitu gani ilichokitanguliza kwa ajili ya siku ya Kiyama. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mumche Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana taarifa na ana habari ya yote ambayo tunayafanya usiku na mchana. Ndugu zangu katika imani, innana alana fi mustahilli al-aam al-jadid. Bila shaka sisi ndugu zangu, kwa masiku haya tayari tuko mwanzo wa mwaka mwingine, tumekwisha kuumaliza mwaka mwingine. Ni muda muhimu sana kwetu sisi kuweza kuziangalia nafsi zetu. Sasa kupitia aya hii ambayo tumeisoma, Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa anatuzindua kuweza kujitathmini na kuziangalia nafsi zetu, ni kipi ambacho, yani kwamba muda wote uliopita ni yepi ya muhimu tuliyoyafanya kwa ajili ya akhira yetu, na ni mipango gani, mikakati gani tunaiweka sasa kwa ajili ya kuendelea na hichi kipindi cha uhai ambacho bado Allah anatuachia tuendelee kuwa nacho. Sasa ni nini tunakifanya? Ni mipango gani tunaweka kwa ajili ya kufanya ya kumridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kupitia aya hii tuliyoisoma, Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, dallat al-ayatu ala wujubi muhasabati an-nafs, aya inaonyesha ulazima wa kujihesabu, kujitathmini na kujihesabu nafsi zetu. Fayaqulu ta'ala, Allah aliposema liyanzur ahadukum ma qaddama liyaumi alqiyamati min al-a'mal, kwamba kila mmoja wenu, kwamba kila mmoja wetu basi aangalie ni kitu gani ambacho amekitanguliza kwa ajili ya siku ya Kiyama. Naam, amina salihati allati tunjih, kwa maana ajichunguze, ajiangalie, je, ni katika mema ambayo ni mema ameyafanya au ni mema gani ameyafanya ambayo yatamuokoa na adhabu ya Allah siku ya Kiyama, am min as-sayyiati allati tubiquhu, au ni makosa gani ambayo ameyafanya ambayo yanaweza kumuingiza katika matatizo na katika adhabu siku ya Kiyama, ili ajiepushe nayo. Lakini pia anasema Al-Hasan Al-Basri, la talqa al-mu'minu illa yuhasibu nafsahu, la talqa al-mu'mina illa yuhasibu nafsahu, huwezi kutana na muumini ila na yeye anakuwa katika mazingira ya kuhesabu nafsi yake. Madha aradti ta'malin, nafsi yake anaichunguza, ni nini unakusudia kukifanya. Wa madha aradti taakulin, unataka kula chakula gani, chakula cha halali ama chakula cha haramu. Wa madha aradti tashrabin, unataka kunywa nini? Unataka kunywa kinywaji cha haramu ama kinywaji cha halali. Wa inna alfajira yamdhi qadaman ma yuatibu nafsahu, lakini mtu ambaye mazingira yake ni kufanya maovu hajali hilo, anakwenda tu, anajifanyia tu, mwisho wa siku anajikuta amejirundikia mambo ambayo atakuja kuilaumu nafsi yake. Anasema pia Al-Mawardi rahimahullahu ta'ala, muhasabatu nafsi an yatasaffaha al-insanu fi laylihi ma sadara min af'ali naharihi. Maana ya kuhesabu na kuitathmini na kuichunguza nafsi ni kile kitendo cha mtu kupekua matendo mtu ambayo ameyafanya usiku wake. Ni kuchunguza na kuangalia matendo ambayo mtu kayafanya usiku ambayo matokeo yake yamekuja kuonekana mchana. Kwa maana kama itakuwa ni usiku umepita, asubuhi yake akiamka anaanza kuiangalia nafsi yake. Je, nimefanya la kumridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala ili niendelee nayo, au ni makosa gani nimeyafanya usiku niachane nayo kwa mchana huu? Na kama itakuwa ni mchana kadhalika, jioni imeingia, nimefanya mangapi mchana wa leo ya kumridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala ili niendelee nayo na niongeze bidii, au ni makosa mangapi nimeyafanya niweze kuachana nayo? Fa in kana mahmudan amdahu, kwamba mtu baada ya kujitathmini na kujiangalia usiku na mchana, kama itakuwa ni usiku basi yakiwa ni mazuri basi anaendelea nayo, wa atba'ahu bima shakalahu, na anaongeza mazuri zaidi na mengineyo, wama dhahahu, na yanayofanana na hayo. Fa in kana madhmuman, ama ikiwa aliyoyafanya mchana ama usiku ni mabaya, istadrakahu, anachukua tahadhari ya kuyaacha, in amkana, kwa hali itakavyokuwa inawezekana. Wantaha an mithlihi fi lmustaqbal, na kisha anaachana nayo kwa muda ujao yale yote mabaya na kufanya yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu katika imani, kwa kuangalia maelezo hayo machache ya wanawachuoni wakichambua aya tuliyotanguliza kuisoma, maana yake tunakumbushwa Tuna haja ya sisi kila siku kuwa tunajihesabu na kutathmini nafsi zetu juu ya mambo yote ambayo tunayafanya, sawa sawa yamekuwa ni mabaya ama yamekuwa ni mazuri. Kwa maana kama yatakuwa ni mabaya, tuone ni uzito gani mabaya tuliyafanya, tuachane nayo, na kama yatakuwa ni mazuri, maana yake sasa ni kuona namna gani tuongeze bidii na juhudi ya kuendelea kufanya yale yaliyokuwa ni mazuri. Kwa maana kama itakuwa ni siku kila baada ya masaa 12 mtu ajitathmini, maana yake mimbabi aula kila baada ya masaa 24, kila baada ya wiki nzima, kila baada ya mwezi na kila baada ya mwaka. Na sasa tuko mwanzo wa mwaka ambao tunauanza, bila shaka mimbabi aula ni haja kubwa kuweza kujitathmini na kuangalia nafsi zetu. Ma huwa almuhasaba ayuha alikhwa? Muhasaba ni nini? Arafaha Ibn al-Hajj biannaha habsu al-anfas wa dhabtu al-hawas wa riayatu al-awqat wa ithari al-muhimmat, kwamba maana ya muhasaba kuhesabu nafsi ama kutathmini nafsi, maana yake huwa habsul anfas, ni kudhibiti nafsi zetu, lakini pia kudhibiti hisia zetu, lakini pia na kuchunga muda wetu ambao Mwenyezi Mungu ametupa, kuchunga nyakati zetu ambazo zinatupitikia kila siku. Wa itharu almuhimmat, maana yake mwisho sasa, baada ya kuchunguza nafsi, nimefanya nini, sijafanya nini, nimekosea nini, je, hisia zangu zinanisukuma kwenye yepi, muda wangu ni upi? Baada ya hapo sasa ndio itharu almuhimmat, kutoa kipaumbele kwa mambo yaliyokuwa na umuhimu zaidi kabla yaliyokuwa na yasiyokuwa na umuhimu. Kwa maana mambo mema ya kumridhia Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka yatakuwa ni muhimu zaidi kabla ya mambo yasiyokuwa na umuhimu, ikiwa ni pamoja na maasi yote, kwa sababu yatakupatia madhambi, lakini yatafuatia yale ambayo hayana umuhimu, kwa maana hayatakupatia madhambi wala thawabu, badala yake yatakupotezea muda wako. Anasema tani tasfiyatuha wa tanqiyatuha. Maana ya muhasaba, anakusudia maneno yote ni kuisafisha nafsi na kuiweka ikiwa safi, litalqa Allaha khaliyatan min almaasi wadhunubi. Lengo kubwa linabakia kuwa kuitakasa nafsi, kuitathmini nafsi, kuichunguza nafsi. Lengo kubwa mwisho wa uhai wako, mwisho wa muda wako aliyokupangia Allah subhanahu wa ta'ala, ukiisha hapa duniani, ili ukakutane na Mola wako ukiwa uko mweupe, uko safi, hauna madhambi hata kidogo. Hilo ndio lengo kubwa. Ayuha alikhwa, fa muhasabatu nafsi naw'an. Napozungumzia muhasabatu nafsi, manake uko aina mbili, kwamba tunatakiwa sisi tuchukue tathmini na kuzichunguza nafsi zetu katika hali mbili. Hali ya kwanza huwa inakuwa kabla al-amali, kabla ya mtu kuingia kwenye matendo, au kama atakuwa ni matendo ama kufanya chochote. Wa naw'un ba'dahu, aina ya pili ni baada ya matendo, kama ilivyokuwa katika hali ya kawaida, unapokuwa mtu unatekeleza project yoyote, unafanya mradi wowote, unafanya program yoyote, bila shaka kabla ya kutekeleza ama kabla ya kuanza kuingia kwenye ile program, Huwa unakaa chini na kuweka mipango na kuweka utaratibu kwamba hii project tuitekeleze katika utaratibu 1, 2, 3. Na baada ya kuitekeleza, bila shaka lazima itabidi tena ukae chini, ili maanake utatakiwa ndio kuandaa ripoti, si ndio? Ripoti ya hiyo project uliyofanya. Ndani ya ripoti ndio utaweza kujua kwamba hayo niliyoyafanya nimefanikiwa kiwango gani, asilimia ngapi nimepata mafanikio, ni changamoto gani ambazo nimekumbana nazo katika utekelezaji wa hii program, lakini pia ni mafanikio yapi ambayo sasa nimeyapata baada ya utekelezaji wa huo mradi ama hiyo program. Kwa hiyo tukianza kwanza na yale na lililokuwa muhimu kuliko yote, kufanya muhasaba kabla al-amal, kabla ya amal, hususan katika upande wa ibada, kwamba hiyo inakuwa ni kwamba fahuwa an yaqifa inda awwali hammihi wa iradatihi fayanzur, kwamba mtu anatakiwa asimame mwanzo kabisa, anaanza kutekeleza hilo jambo lake, kwanza angalie hali la amalu muwafiqu likitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallama am la, hasa katika mazingira ya ibada. Je, hii amali ambayo nataka kuifanya inaafikiana na maagizo na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ama sivyo? Maana yake fa in kana muwafiqan aqdama, kwamba ikiwa hili jambo linaenda sambamba kweli ni agizo la Allah, hivi ndivyo elekeza Mtume, kisha mtu anatekeleza. Wa in kana mukhalifan, ama ikiwa ni kinyume chake, hapa inabidi aache. Maanake haya ni maandalizi ya kuingia kwenye utekelezaji wa amali kabla ya kuitekeleza amali yenyewe. Thumma yanzuru, kisha baadaye anaangalia hal fi'luhu khairun lahu min tarkih. Inawezekana pia kwa daraja za uzito wa lile jambo, hili jambo anataka kulifanya, ni bora kwake kulifanya ama bora kwake kuliacha, au tarkuhu khairun lahu min fi'lihi, au kuliacha kwake itakuwa ni bora kuliko kulifanya. Kama ikiwa fa in kana tarkuhu fa in kana thani tarakahu wa lam yaqdim alayhi. Naam, inawezekana lile jambo unaweza kulipupia kulifanya, lakini kwa uzuri wa kuliangalia mapema kabla, utaweza kujua uzuri wake na mapungufu yake. Inawezekana uzuri kwa ni bora kuliacha kuliko kulifanya. Kwa mfano kama tulivyoona huku juu, umekuta kwamba kuna mapungufu, kwamba hii amali kweli naweza kuifanya, lakini mazingira ya utekelezaji wake anaweza yakakhalifiana na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni bora kuachana nalo, mtu asije kuingia kwenye makosa mengine na kujikuta ametumia nguvu nyingi na halafu hakuna chochote alichokipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama aina ya pili tuliyosema ni mtu sasa, hapa ilikuwa ni maandalizi kabla kuingia kwenye amali. Sasa unaingia kwenye amali, kwa maana umekwisha kuifanya amali tayari, umekwisha kumaliza. Lazima pia ni kuweza kuiangalia nafsi yako, hiyo amali niliyoifanya nimeifanya kwa kiwango gani? Anasema fahuwa muhasabatu nafsi baada al-amal, ni kuhesabu nafsi baada ya matendo. Wa huwa thalathatu anwa. Hii inakuwa katika mazingira, inaweza kuwa na hali tatu. Kama itakuwa kwa mfano, awalan muhasabatuha ala ta'at qasratin fiha min haqqi llahi ta'ala falam tuqiruha ala alwajhi alladhi yanbaghi. Kwanza anatakiwa aiangalie sasa, je, katika utekelezaji wa ile taa nimetekeleza vilivyo ama nimefanya mapungufu ambayo yanaweza kuniingiza kwenye matatizo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa itakuwa ni katika yale mambo ya kutekeleza mambo ya taa. Lakini pia mtu anaweza kuhesabu nafsi yake katika hali ya pili, ala almanahi, mambo yaliyokwisha kupita, yametokea kwa bahati mbaya, ni binadamu, unaweza ughafilika kujikuta umeingia kwenye madhambi. Usipotezee tu ukaamua kupuuzia, lakini unaweza kukaa chini na kujiuliza, kwa nini nimefanya lile kosa? Uzito wake uko vipi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Naam, kwa sababu uzito wa madhambi pia unatofautiana. Kuna madhambi ambayo mtu anaweza kufanya na kama umuingiza katika shirki moja kwa moja. Bila shaka shirki ndiyo kubwa lao katika madhambi, lakini kuna madhambi makubwa makubwa, na madhambi haya yote kuondoka kwake huwa hayaondoki kwa kutamani tu kwamba basi sitofanya tena. Ni lazima yaambatane pamoja na kujutia na kuumia hutofanya tena, lakini lazima hayo yaambatane na kufanya toba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatenga muda maalum na kujificha sehemu yako ya siri, ikiwezekana unasujudu raka mbili, na kisha unamuomba Mwenyezi Mungu akusamehe juu ya makosa yale ambayo umeyafanya, na kisha kuweka mikakati sasa madhubuti ya kutokurudia yale makosa ambayo yamefanyika. Lakini hali ya tatu ambayo tuliyoizungumzia hiyo ni ya kuihesabu nafsi zetu baada ya kuwa tayari umekwisha kufanya amal, ni kuiangalia ile amali ambayo umeifanya. Wakati unaitekeleza ile amali, hisia zako zilikuwaje wewe na Mola wako? Iwe ni amali kuifanya ama kuiwacha, hisia zako zilikuwa vipi wewe na Mola wako? Kama ulikuwa unaswali, ulikuwa unafunga, ulikuwa unatoa sadaka, ulikuwa unafanya khairati mbalimbali, je, ulivyokuwa unazitekeleza zile ibada, hisia yako ilikuwaje na Mola wako? Ulikuwa unafanya kwa ajili ya Mola wako kweli kutafuta radhi za Mola, ama ulifanya kwa sababu kulikuwa kuna munasaba fulani? Kwa maana kama ilikuwa ni swala, ulikuja msikitini kwa sababu rafiki zako walikukokota uje nao msikitini, na ukaona sasa na kama aibu kubaki peke yangu wakati wenzangu wamekuja msikitini. Na kama ni siamu, uliona haya kula kwa sababu nyumba nzima watu wamefunga, sasa mimi itakuwaje tena nikafunga nile? Ukaamua na wewe ufunge, na kwa sababu futari tena inakuwa inapendeza, watu wote wanakula, wewe utajisikiaje? Bora tufunge wote ili tufaidi wote ile futari pale. Lakini kadhalika sadaqa, hisia zako, kwa maana ikhlasi yako, hisia zako, yani lengo lako ulikuwa unafanya katika kutoa sadaqa, kufanya khairi yoyote, ilikuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ama ilikuwa ni kwa ajili ya kitu kingine? Lakini kwa upande wa pili pia, nafsi uliojiepusha nayo uliyaacha kwa sababu gani? Ni kwa sababu ulikumbana na changamoto za kukabiliana za kufanya yale maasi, ama uliamua mwenyewe kwa nafsi yako niache kwa ajili ya kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni sehemu muhimu pia ya kuhesabu nafsi. Imepatikana bahati mbaya, kama ni kijana ama kama ni binti, imepatikana makubaliano ya kukutana kwa ajili ya kufanya maasi, ukaamua kughairi na kuondoka. Je, lazima uangalie, niliacha kufanya lile jambo kwa ajili ya kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama mazingira yalikuwa ni magumu kuonana na yule binti, ama walinzi walikuwa ni wakali, ama ni jiwa lilinikimbiza nikashindwa kufanya yale, nikaamua kuondoka. Yote ni mazingira ambayo tunatakiwa kuzihesabu nafsi. Laqad qultu ma sami'tum fastaghfiruhu Innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa khairul asma'i kulluha lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ayuha almu'minuna alkiram, fa usikum karratan ukhra bitaqwa Allahi azza wa jal faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni tena kwa mara nyingine kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakumbushana kuhusiana na kuzihesabu na kuzitathmini nafsi zetu. Tumeona katika hutuba iliyopita, hutuba ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala ametukumbusha siku zote tuangalie nafsi zetu, ni kitu gani ambacho umekijiandaa kwa ajili ya kesho, kwa maana kwa ajili ya siku ya Kiyama. Wa bil akhas, tuko mwanzo wa mwaka ambao sasa ni mwezi Muharram, kwa maana leo itakuwa ni tarehe 3 ama 4. Kwa hiyo bila shaka ni mwanzo mzuri wa kuweza kila mmoja tukakae chini, kama ambavyo unaweza kuandaa mpango kazi wa kampuni yako, wa kazi zako unazofanya za kila siku, maisha yako. Kadhalika tusisahau kuandaa mpango kazi kwa ajili ya kuleta mahusiano mazuri sisi na Mola wetu. Fawaidul muhasaba, ni faida gani ambazo tunaweza kuzipata tunapokuwa na kawaida ya kuzihesabu nafsi zetu? Kwa wale wote watu wanaohangaika na maisha, mnafahamu hilo. Watu wenye makampuni, wenye kazi mbalimbali, wenye mazingira mbalimbali, kama ambavyo unakumbuka kuweka mikakati na kuweka mipango kazi, bila shaka huwa unaona faida yake na unaweza kukusaidia kugundua changamoto gani ambazo zilikuwepo. Kwa maana kwenda bila kuweka tathmini, bila kuweka mikakati, utajihisi hakuna chochote ambacho unakifanya. Na yoyote ambaye katika maisha yake, hata katika maisha yake ya kawaida, ambaye kawaida yake ni kuishi, bora anaishi kwenye kazi zake, kwenye kampuni yake, kwenye mazingira yake yote, kama itakuwa ni taasisi, kama itakuwa ni nini, hakuna mikakati, hakuna mpango kazi, hakika utaona kabisa hakuna mafanikio yoyote katika programu hizo ama katika majukumu hayo. Katika faida za kuzichunguza nafsi zetu, ndugu zangu, zitatusaidia al-iktharu min at-ta'ati wa shinabi al-ma'asi. Hakika zitatusukuma na kutusaidia kukithirisha na kuzidisha taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kujiepusha na maasi. Lakini pia itaweza kutusaidia hiyo hali ya kuhesabu nafsi, maarifata uyubi nafsi wal ittilaa alaiha, kujua aibu na kasoro na mapungufu ya nafsi zetu, na kuweza kuangalia dawa nzuri ya kuweza kuachana na zile kasoro. Naam, mtu usipoweza kukaa chini na kuweza kujiuliza kwamba mapungufu yangu hivi, mapungufu yangu ni nini? Mfano, katika maisha yetu ya kawaida, mtu anaweza kukaa, watu hukaa na bila shaka kujiuliza kwamba mimi kwa nini watu hawanipendi? Kwa nini sipati hela? Kwa nini mambo yangu hayaendi? Lakini kwa bahati mbaya zaidi, wengi wetu atakaa kweli hivi atajiuliza, kwa nini watu hawanipendi? Shetani anapokuja kumsukuma, wanakuchukia tu. Ndio la kwanza. Kwa nini mambo yangu hayaendi? Kuna watu wamefanyia hasadi, watu wananiloga. Ila yeye kajisahau kwamba yeye, yani shetani ambavyo anatudanganya, anatusukuma kwamba Akujalia kwamba wewe ujihisi kwamba mimi siku zote ni mkamilifu, ila watu wengine ndio wana mapungufu. Kwa hiyo hapo tayari unakuwa umezidi kuwekewa ngome, usiweze kujitambua wewe mapungufu yako yako wapi. Lakini ukijiuliza kwa nini watu hawanipendi, huenda kauli zangu mimi ni mbaya, muamala wangu mimi ni mbaya, hebu nijirekebishe. Hapo utaweza kujua aibu zako ni zipi na uachane na aibu zako. Lakini pia muhasabatu nafsi itatusaidia atakhallus min alkibri walujubi ba'da al-ittila' ala uyubi nafs. Naam, itatusaidia kuweza kujiepusha na kibri na kujiona kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine. Na hiyo hali ndio ambayo inatokea kwa sababu mtu asipo akiwaza hayo tuliyoyasema ya kuangalia tu kwamba watu wanaomzunguka ndio wabaya, watu wanaomzunguka ndio wana mapungufu, basi yeye hawezi kujigundua. Atalaumu biashara zake haziendi kwa sababu watu wanamfanyia roho mbaya, kumbe biashara zake na mapungufu kibao. Kwamba yeye kama angeliweza kujitathmini, angeangalia makosa yangu yako wapi, angejua kumbe biashara zenyewe anazozifanya anajihusisha na mambo mengine ya haramu, anachukua mikopo, arudishe amana za watu, mle ndani kuna riba, kuna mali humo katika hiyo biashara yake, kuna mali alifanya udanganyifu, kafanya khiana, huyu kaja kamekubaliana vizuri, kawazunguka wenzake, kaenda kazidisha pesa kule, kaficha, akaongezea kwenye mradi wake. Hayo yote hayaoni, ila anaona kwamba watu ndio hawampendi. Yote hayo ni kwa nini? Hiyo sasa maanake ndio ujubu, ni kibri na kujiona kwamba ni bora. Utapata yani i'adatu alhuquqi, huquqi alhuquq ila ahliha, kuweza kurudisha haki za watu kwa wenyewe. Naam, kisha gundua kwamba mapungufu yangu ni wapi, kumbe kuna haki za watu, utafanya haraka kurudisha haki za watu kwa dua zao njema, kwa dua zao nzuri, utaona unafanikiwa. Lakini kinyume chake, mtu ambaye umechukua haki yake na wala hujali, hakika akikuombea dua mbaya lazima mambo yake yaharibike, kwa sababu tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhadharisha, ittaqu da'wata almadhlum, ogopeni dua ya mtu aliyodhulumiwa. Umedhulumu haki ya mtu, kwa nini ufanikiwe? Ungelikumbuka ukajitathmini vizuri, ukajiangalia vizuri, hakika ungekumbuka na ungeweza kurudisha haki ya mtu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuafikishe kufanya yaliyokuwa mema na kuacha yaliyokuwa mabaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana ma madha wa aslih lana ma baqi واكتب لنا رضاك وعفوك والجنة. اللهم إنا نسألك في هذا العام الجديد أن تغفر لنا ذنوبنا وأن ترضى عنا وأن تهدينا إلى الطريق القويم، ونسألك أن ترزقنا من فضلك وأن تمن علينا بعطائك وأن ترشدنا إلى الصواب من الأمور، إنك أنت على كل شيء قدير. ربنا إنا نلجأ إليك، أنت خير الملجأ. نسألك يا ربنا أن تنير لنا أبصارنا وبصيرتنا في هذا العام، وأن تتقبلنا من عبادك التائبين، وأن تتقبلنا من عبادك التائبين والقائمين، وأن تعيننا فيه على طاعتك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.